Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tukiwa tunakaribia karibia kufunga mwaka, habari zilizojiri hivi leo ni muktasari wake. Hali ya theluji na baridi kali yatishia maisha ya wakazi wengi Marekani, huku kukiwa na tahadhari kadhaa zinazotolewa. Wakimbizi wengi kwenye mpaka wa kaskazini mwa Mexico wamevumilia baridi kali wakati wa kipindi cha Krismas. Naam, tunaanza na taarifa kwamba mamilioni ya watu wamejifungia majumbani Jumapili ili kuepuka dhoruba ya majira ya baridi kali yaliyoua takriban watu 34 kote nchini Marekani na inatarajiwa kusababisha vifo zaidi baada ya wakazi wengi kukwama ndani ya nyumba zao kutokana na theluji. Hali hiyo imesababisha umeme kukatika katika maelfu ya nyumba na biashara. Dhoruba ambayo haikutarajiwa imekuwa kubwa kuanzia eneo la maziwa makuu karibu na Canada hadi Rio Grande kwenye mpaka wa Mexico. Karibu asilimia 60 ya watu nchini Marekani wamekabiliwa na tafrani ya hali hiyo ya hewa iliyosababisha maonyo ya hali ya hewa katika kipindi cha baridi. Viwango vya hali ya hewa vimeshuka sana kuliko kawaida kutoka mashariki mwa milima ya Rocky hadi Appalachians, idara ya kitaifa ya hali ya hewa imeeleza. Matatizo kwa wasafiri kutokana na hali ya hewa huenda yakaendelea huku mamia ya safari za ndege zikifutwa na kunatarajiwa kutokea kimbunga kibaya sana wakati kukiwa na shinikizo baya la kushuka kwa viwango vya hali ya hewa karibu na maziwa makuu na kupelekea upepo mkali na theluji. Kulingana na tovuti inayofuatilia safari za ndege FlightAware, baadhi ya safari za ndege takriban 1707 za ndani na za kimataifa zimefutwa Jumapili mchana. Gavana wa New York Kathy Hochul amesema karibu kila gari la zimamoto kwenye mji huo lilikwama Jumamosi, na aliwasihi watu kuheshimu marufuku iliyotolewa ya kutoendesha gari katika eneo hilo.
We're still in the throes of this very dangerous, life-threatening situation.
Bado tuko kwenye hali hii ya hatari sana na inayotishia maisha, kwa sababu watu wanaweza kuona mwanga kidogo leo. Dhoruba hizo, upepo mkali, ukubwa wa hali hiyo itarejea na itarejea usiku wa leo. Kwa hiyo ujumbe wa kwanza nataka kusisitiza kwa watu nilioko nao hapa leo, mnatakiwa kutokuwepo barabarani. Tumekuwa tukiwaomba, tumekuwa tukiwasihi.
Watabiri wa hali ya hewa wameonya kutakuwa na theluji nyingine itakayonyesha na ina uwezekano wa futi 1 hadi 2 katika baadhi ya maeneo mapema Jumatatu, ikiambatana na upepo wa kasi ya maili 40 kwa saa. Wakati huo huo, mashirika kadhaa makubwa ya kigeni yasiyo ya kiserikali yamesema mamia ya wahamiaji walistahimili baridi kali katika kambi kwenye mpaka wa kaskazini mwa Mexico wakati wa Krismas, wakitarajia mabadiliko ya haraka ya vizuizi vya uhamiaji vya Marekani kutokea. Baada ya mahakama ya juu ya Marekani wiki iliyopita kutoa uamuzi kwamba vizuizi vinavyojulikana kama kifungu cha 42 vinaweza kukaa kwa muda, wahamiaji wengi walitumia weekend ya Krismas katika kile idara ya hali ya hewa ya Mexico ilichokiita hewa kubwa ya Arctic. Viongozi wametoa nafasi zaidi katika makazi katika siku za hivi karibuni, lakini wahamiaji wengine wanahofia. Idi Ligongo anasoma taarifa kamili.
Kifungu cha 42 kinaruhusu Marekani kuwarejesha wahamiaji Mexico au mataifa mengine bila ya kupata nafasi ya kuomba hifadhi. Ilipaswa kuwa imekamilika Desemba 21 kabla ya uamuzi wa mahakama. Bila uwazi juu ya lini itaisha, maafisa wengine wana wasiwasi kuwa miji yao inaweza kuzidiwa ikiwa wahamiaji zaidi watatokea. Maafisa wa pande zote mbili za mpaka wanatafuta usaidizi wa dharura katika kuweka makazi na huduma kwa wahamiaji ambao baadhi yao wanalala mitaani katika baridi, huku maelfu ya wahamiaji waliokimbia ghasia na umaskini katika nchi zao wamesherehekea Krismas katika makazi yenye watu wengi au kwenye mitaa ya miji ya mpakani mwa Mexico ambapo wahalifu wa biashara haramu ya binadamu wanawalenga. Daniel Morgan mwenye umri wa miaka 25 ni mkazi wa El Paso, mji wa Texas ambao umeshuhudia wimbi kubwa la wahamiaji.
Really doing this because the Christmas season is all about giving.
Kwa kweli ninafanya hivi kwa sababu ni msimu wa Krismas na ni wa kujitolea.
Christ came to, the world to
Kristo alikuja ulimwenguni akijitoa kwa ajili yetu.
give himself over to us. And for me, that's like the whole reason for why I came down to give out to other people.
Na kwangu mimi hiyo ni sababu nzima ya kwa nini nimekuja kujitolea kwa kile nilicho nacho.
Baada ya kukimbia vurugu katika mji wao wa Guatemala na wakiwa njiani kwenda kwa jamaa zao California, walizuiwa na vizuizi vya hifadhi vya Marekani Familia ya watu 15 ilijiunga na sherehe ya kuwasha mishumaa ya ibada iliyoandaliwa katika makazi yao ya kusini mwa mpaka. Marlon Cruz mwenye umri wa miaka 25 ni mmoja wa wahamiaji aliyehudhuria ibada ya usiku katika kanisa dogo la Methodist la Ben Samaritano ambalo pia linatumika kama mkahawa. Anasema huwezi kulinganisha kabisa sherehe hizi na zile za wiki ya Krismas walizozoea.
Está difícil dejar esas tradiciones atrás.
Ni vigumu kuacha mila hizo nyuma, lakini zilipaswa kuacha kwa vyovyote vile. Unapoenda nyumba kwa nyumba na kusikia milio ya risasi, kwa sababu ya hiyo tungebaki tukiwa tumefungiwa nyumbani.
Wahamiaji hao wanatoka nchi tofauti za Amerika Kusini, na Loreta Maria Salgado anatoka Cuba, anaelezea njia ngumu walizopitia hadi kufika mpakani.
Cuba hace un año, salí de La Habana.
Nilitoka Cuba mwaka mmoja uliopita. Nilitoka Havana kwenda Guyana ya Uingereza, nikavuka Brazil, kisha nikavuka Peru, nikavuka Ecuador, kisha nikaishi Colombia. Kutoka Colombia nilipita kwenye msitu, tukishuhudia mambo mabaya sana. Siku ya nne tukiwa msituni, tulikuwa kundi la Wacuba. Rafiki yangu alikufa baada ya kutafunwa na nyoka. Kufikia siku ya nne hatukuwa tena na chakula wala maji. Mimi na msichana mwingine tulizimia kama mara tatu. Ikabidi tukachote maji mtoni. Tuliona watu wengi wamekufa, tuliona watu wameibiwa, watu waliobakwa. Namshukuru Mungu tumefika kambini. Tumesaidiwa na tukapelekwa kwa maafisa wa uhamiaji.
Utawala wa Rais Biden uliomba mahakama ya juu wiki hii kutoondoa vizuizi vya wakati wa janga la COVID kwa wanaotafuta hifadhi kabla ya wikendi ya sikukuu. Mahakama ya chini tayari ilikubali ombi la utawala la kuwa na hadi Desemba 21 kabla ya kufuta vikwazo vinavyojulikana kama kifungu cha 42. Mwishoni mwa juma, mabasi matatu ya familia za wahamiaji waliwasili hivi majuzi kutoka jimbo la Texas na kuwasili karibu na nyumba ya makamu wa rais Kamala Harris katika kipindi cha baridi kali usiku wa kuamkia Christmas. Msemaji wa White House Abdullah Hassan alisema kupelekwa kwa basi hilo kuwa ni kitendo cha kikatili, hatari na cha aibu. Magavana wa Arizona na Texas wanalaumiwa kwa kuwasafirisha maelfu ya wahamiaji hadi Washington, New York na Chicago katika kile kinachoelezwa ni njama mbaya ya kisiasa. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Tuelekee China ambapo hospitali nchini humo zinakabiliwa na wimbi jipya la maambukizi ya COVID-19. Moja huko Shanghai imesema inatarajia nusu ya watu milioni 25 katika mji huo kuambukizwa mwishoni mwa wiki baada ya Krismas. Huko Beijing, wafanyakazi wa huduma za afya wamesema wagonjwa wanaweza kurudishwa kutokana na ukosefu wa vitanda na rasilimali. Howard Benstein ni daktari katika hospitali ya United Family mjini humo.
The hospital is just overwhelmed from top to bottom.
Hospitali imejaa kuanzia juu hadi chini, kwa hiyo chumba cha dharura kimejaa watu. Wengi wamelazwa hospitali. Hali haionekani kuwa ya nafuu kwa siku moja au mbili. Watu wanaendelea kufika kwenye chumba cha dharura, lakini hawawezi kwenda juu katika vyumba vya hospitali. Kwa hiyo wamekwama kwenye chumba cha dharura.
Ongezeko la maambukizi limekuja baada ya serikali ya Rais Xi Jinping kufuta ghafla masharti yenye lengo la kuzuia kuenea kwa virusi. Vyombo vya habari vya serikali vimesema wafanyakazi walioko mstari wa mbele wameambiwa wafanye kazi hata kama ambapo wanaugua, na wale waliostaafu wamerejeshwa kazini. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kenneth Bwire anatuletea mkusanyiko wa mengineyo duniani leo.
Jeshi la Korea Kusini limefyatua mizinga ya kutoa onyo, kutuma ndege za kivita na ndege za ujasusi kwenye anga iliyo mpakani na Korea Kaskazini baada ya Korea Kaskazini kurusha ndege zisizokuwa na rubani katika anga ya Korea Kusini, ikiwa ni mara ya kwanza katika muda wa miaka 5. Maafisa wa Korea Kusini wamesema kwamba wamegundua ndege 5 zisizo na rubani za Korea Kaskazini zikivuka mpaka na moja kupaa hadi sehemu za kaskazini mwa mji mkuu wa Korea Kusini wa Seoul. Jeshi la Korea Kusini limejibu hatua hiyo kwa kufyatua mizinga ya kutoa tahadhari kabla ya kutuma ndege za mashambulizi kupiga na kuangusha ndege hizo zisizokuwa na rubani. Moja ya ndege ya kufanya mashambulizi ya Korea Kusini imeanguka wakati ilipokuwa inapaa lakini marubani wake hawajajeruhiwa. Theluji nzito katika sehemu kubwa ya Japani iliyoanza wiki iliyopita imesababisha vifo vya watu 17 na kujeruhi wengine zaidi ya 90, huku mamia ya nyumba zikikosa umeme. Theluji kubwa imeanguka majimbo ya pwani ya kaskazini tangu wiki iliyopita na kuathiri usafiri barabarani pamoja na kuchelewesha huduma muhimu na kusababisha vifo vya watu 11. Theluji zaidi imesababisha vifo wakati wa wikendi ya Krismasi na kuongeza idadi ya vifo kufikia hadi watu 17. Watu 93 wamejeruhiwa. Sehemu kubwa za kaskazini mashariki mwa Japan zimeripoti kiwango kikubwa cha theluji ikilinganishwa na kiwango cha wastani kinachotarajiwa kuanguka msimu huu. Wizara ya Uchumi na Viwanda ya Japan imesema kwamba huduma ya umeme imeathirika katika karibu nyumba 20,000. Mahakama moja ya kijeshi ya Myanmar inatarajiwa kutoa hukumu yake kuhusiana na mashtaka matano yaliyosalia katika vikao ambavyo vimechukua muda wa miezi 18 dhidi ya kiongozi wa kiraia wa nchi hiyo anayezuiliwa gerezani Aung San Suu Kyi. Hukumu inatarajiwa kutolewa Ijumaa. Suu Kyi amekuwa mfungwa tangu jeshi lilipofanya mapinduzi mwezi Februari na kukatisha muda mfupi wa utawala wa kidemokrasia katika taifa hilo la kusini mwa Asia. Suu Kyi mwenye umri wa miaka 77, mshindi wa tuzo la Nobel, tayari amepatikana na makosa 14 yakiwemo ya ufisadi, kununua vifaa vya mawasiliano ya kiusalama kinyume cha sheria na kuvunja kanuni rasmi za siri, na amehukumiwa miaka 26 gerezani. Chanzo cha habari kimesema kwamba pande zote zimewasilisha hoja zake katika mahakama hiyo. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yamekosoa vikao hivyo vya mahakama, na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetaka utawala wa kijeshi kumwachilia huru Suu Kyi. Na rais wa Russia Vladimir Putin amesema kwamba nchi yake ipo tayari kufanya mazungumzo na Ukraine kuhusu masuala yanayoweza kufikia makubaliano. Putin amesema hayo katika mahojiano ya televisheni ya taifa. Amesema kwamba sio kweli kwamba Russia ndiyo imekataa kufanya mazungumzo bali ni Ukraine. Putin amesema kwamba Moscow haina uamuzi mwingine na kwamba anaamini kuwa Kremlin inachukua hatua zinazofaa. Ameongezea kwamba anatetea maslahi ya kitaifa ya raia na watu wake. Amesisitiza kwamba hana uamuzi mwingine wa kufanya kando na kulinda watu wa Russia, lakini yupo tayari kufanya mazungumzo ambayo matokeo yake yatakubaliwa na wahusika wote katika mazungumzo hayo.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na katika habari kubwa ambazo tumekuwa tunaendelea kuzifuatilia ni kuhusu hali ya kisiasa DRC, lakini mzozo kati ya Russia na vile vile Ukraine, na hali ya hewa hapa Marekani ambayo kwa kweli imekuwa mbaya, kukiwa na theluji kubwa na baridi kali, watu wakikwama kwenye manyumba yao katika kipindi hiki cha Christmas. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine zaidi, televisheni na redio pia. Katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya nitakuwa naye Sunday Shomari kwa ajili ya michezo, akipata kutueleza yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo. Usiache kutuangalia. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako. Lakini pia napenda nikukumbushe kwamba katika matangazo yetu ya redio tutakuwa na taarifa kule. Tembelea pia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tuna makala ya mwisho wa mwaka ambayo tumekuandalia tukifuatilia matukio makubwa ambayo yamejitokeza ulimwenguni kwa mwaka huu wa 2022. Usiache kusikiliza na kutazama Duniani Leo na VOA Swahili katika matangazo ya redio. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke kando ya televisheni yako.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mpinzani Martin Fayulu, waziri mkuu wa zamani Augustin Matata Ponyo na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2018 Daktari Denis Mukwege wanakosoa vikali hali ya uzembe iliyoonekana wakati wa kuanzishwa mchakato wa kuandikisha wapiga kura. Katika tangazo la pamoja, wanashutumu ukosefu wa maandalizi bora ya mchakato huo, kutokuwa na vifaa vya kuandikisha wapiga kura katika vituo kadhaa vya kujiandikisha na tatizo la ustadi. Viongozi hao watatu wamesema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaishi mojawapo ya nyakati za giza zaidi tangu kuwepo kwake, wakiwataka raia wa Kongo kuamka na kuchukua majukumu yao kwa ujasiri, hekima na dhamira ili wasiwe mashahidi na washirika wa kuporomoka au ukandamizaji wa Kongo unaotokana na kutowajibika kwa serikali iliyopo. Unaendelea kuangalia matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Nchini Kenya, mwaka 2022 umekuwa wa kihistoria kwa kushuhudia matukio kadhaa makubwa yakiwemo uchaguzi mkuu wa urais uliokuwa na utata wa aina yake. Amina Chombo kutoka Mombasa ametuandalia ripoti hii akiangazia mambo makubwa ambayo nchi imepitia mwaka huu.
I, William Samoei Ruto.
Rais William Ruto alichukua rasmi uongozi kutoka kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyeongoza nchi kwa miaka 10. Ruto alichukua nchi baada ya uchaguzi uliojawa na misukosuko, huku mpinzani wake Raila Odinga akienda mahakamani kupinga matokeo na hali kuchochewa na maafisa wanne wa IEBC ambao walijitokeza wazi wakisema hawawezi kuidhinisha matokeo ya Ruto kushinda kutokana na kukiukwa kwa baadhi ya mambo kwenye mchakato huo.
I, Wafula Chebukati,
Mimi Wafula Chebukati, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, namtangaza hapa kwamba William Ruto Samoei amechaguliwa rasmi kama rais wa Kenya.
Chairperson of the Independent Electoral Boundaries Commission, hereby declare that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president.
Hata hivyo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alimtangaza Ruto kuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya, akichukua nchi iliyo kwenye matatizo ya kiuchumi, ukosefu wa ajira kwa vijana na ukame ambao haujawahi kuonekana kaskazini mwa nchi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema ingawa uchaguzi huo ulikamilika kwa amani, wanahisi taasisi za kikatiba zinazohusika na uchaguzi bado haziko huru. Hizbu Shaban Mwalimu ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na uchumi.
Hakuna tume huru kimaoni yangu ambayo itakuwa ina makali ambayo inafanya kazi kutegemea zile sera huru, bali lazima kuweko kwa wanasiasa, hususan tume, taasisi kama ya IEBC ni taasisi nyeti, kwa sababu ni taasisi ambayo imevishwa jukumu la kupeleka uchaguzi, na uchaguzi una athari na mwanasiasa. Mwanasiasa siku zote, yule mwenye pesa siku zote atakuwa na athari kubwa zaidi. Utakuta katika uchaguzi huu kumekuweko na vuta ni kuvute baina ya utawala wa Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto ambao alikuwa yeye pia yuko katika utawala, lakini ikawa kuna msamiati unaitwa state capture, mambo kama haya. Kwa hivyo hii ni kuonyesha wazi kwamba kweli taasisi zinatakiwa ziwe huru. IEBC inatakiwa iwe huru kikweli, lakini imekuwa ni ndoto.
Hata hivyo, siasa na demokrasia nchini Kenya inaonekana kukomaa na kuwa mfano kwa mataifa mengine barani Africa.
Kenya demokrasia yake imekuwa kiasi fulani. Ukiangalia hata ule Upazaji sauti wa taasisi mbalimbali Kenya ni tofauti. Ukiangalia mashirika kama mfano ya Human Rights hapa Kenya, utakuta ina nafasi nzuri ya kuzungumza maovu na nini, japo katika serikali nyingine huthubutu haya. Kwa hivyo niseme mazingira haya ni mazingira ambayo inafanya Kenya ama demokrasia ya Kenya iwe kwamba inapongezwa katika dunia kwamba ni demokrasia ambayo imekuwa. Japo niseme kwamba mimi nahisi kwamba demokrasia inahitaji kutiwa katika darubini, kwamba haijatimiza ile lengo kihakika kwamba ni siasa inayojali maslahi ya wengi, bali mimi naiona kwamba ni siasa ambayo inajali tu maslahi ya watu wachache.
Mwaka huu pia umeshuhudia Kenya ikikabiliwa na ukame na baa la njaa, hasa katika majimbo 23 kati ya 47 nchini humo. Zaidi ya Wakenya milioni 4 wakihitaji chakula, maji na misaada mingine ya dharura. Rais William Ruto akihojiwa wakati wa kongamano la COP27 mwezi Novemba nchini Egypt alisema kwamba kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 40 Kenya ilikumbwa na ukame ambao haujawahi tokea baada ya kukosa mvua za kutosha kwa miaka 4 iliyopita.
An exemplary Kenyan project.
Ni mradi wa kipekee wa Kenya ambao ni wa kwanza na mkubwa duniani unaozingatia katika kuondoa mkaa kutoka kwenye udongo kupitia usimamizi endelevu wa ufugaji.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu Kenya, zaidi ya watoto 900,000 chini ya miaka 5 wanakabiliwa na utapia mlo katika maeneo yaliyoathirika na ukame. Zaidi ya watoto milioni 3.5 nchini Kenya watakosa shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa kwanza Januari 2023 kutokana na ukame unaoendelea. Hii ni kwa mujibu wa shirika la Save the Children. Utafiti wa mwaka 2021 wa Global Out of School Children Initiative umebaini kuwa kuna zaidi ya watoto milioni 2 wenye umri wa kati ya miaka 4 hadi 17 ambao wamekuwa nje ya shule tangu muhula wa tatu wa mwaka 2021. Ripoti ya tathmini ya mvua za muda mrefu na miradi ya mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na majanga inaeleza kuwa watoto zaidi ya milioni 1.6 wako katika hatari kubwa ya kuacha shule huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka ujao, makali ya njaa yakidhihirika. Na hatimaye dunia inapoendelea kuibuka kutoka kwa janga la COVID-19, mataifa ya Africa ni miongoni mwa yale yaliyoathirika na janga hilo licha ya kuwa na idadi ndogo ya vifo vilivyotokana na korona. Mwezi Machi mwaka 2022, Wizara ya Afya Kenya ililegeza masharti ya kuzuia COVID-19 ikiwemo kufutilia mbali ulazima wa kuvaa barakoa katika maeneo ya umma baada ya taifa hilo la Afrika Mashariki kusajili visa vichache mno vya maambukizi ya COVID-19. Hatua hiyo ilifuatwa na kumiminika kwa watalii kutoka Ulaya na wahumu nchini. Hii imekuwa afueni kubwa kwa sekta hiyo ambayo inaonyesha kurejelea hali yake ya awali. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Ni matangazo ya Duniani Leo yanakujia moja kwa moja kutoka jiji kuu la Marekani hapa Washington DC. Katika kona ya michezo tunaanza na michuano ya soka ya Uingereza. Hapa studio niko naye Sunday Shomari kwa ajili ya kutuarifu zaidi.
Asante sana Mary Mgawe. Kama unavyosema, michuano ya ligi kuu ya Uingereza imerejea tena, hasa ikiwa leo Boxing Day. Mechi kadhaa zinaendelea huko Uingereza kwenye Premier League na zingine zimekusha kamilika, ambapo hii leo timu ya Brentford imeshindwa kuvunja rekodi yake ya mwaka 1974 ya kuifunga Tottenham Hotspur kwa kuongoza, wakiwa wanaongoza bao 2-0 hadi mapumziko, lakini kipindi cha pili timu ya Hotspur ilirudisha mabao yote mawili na kutoka sare kwenye mechi hiyo. Katika mechi hiyo wachezaji Ivan Toney wa Brentford alipachika mabao yote kwa timu yake na Harry Kane aliendeleza moto wa mabao kwa upande wa Spurs katika mechi ya kusisimua huko Brentford. Wakati huo huo, hivi sasa ligi hiyo ikiwa inaendelea, timu ya Leicester City inapambana na Newcastle United katika uwanja wa King Power. Nao vijana wa Crystal Palace wanapepetana na Fulham, wakati Everton wanakuana na Wolves. Hawa ni mbwa mwitu wakali. Upande mwingine, Southampton inavaa na Brighton, na baadaye jioni hii wana wa Liverpool, majogoo wa Uingereza, watapambana na Aston Villa, wakati vijana hatari wa Arsenal watakwana na West Ham. Michezo zikiwa bado zinaendelea, naona Brighton hapo wanaongoza bao 2-0, Newcastle wanaongoza 3-0, Fulham 1-0 wanaongoza, na Everton na Wolves wanapambana bao zikiwa ni 1-1. Haya, michezo zinaendelea, basi tuendelea kufuatilia. Lakini kwingineko katika ligi ya NBA hapa Marekani, ambapo kama kawaida siku ya Christmas zinafanyika mechi nyingi. Timu ya Philadelphia 76ers waliishinda New York Knicks kwa jumla ya pointi 119 kwa 112. Joel Embiid aliongoza kwa kupachika pointi 35 kwa timu yake na kuweka ndani ribaundi 8, wakati mtaalam James Harden alipachika ndani ya nyavu pointi 29 na kuweka ndani ribaundi zake 4. Timu nyingine ya LA Lakers iliangukia pua mbele ya Dallas Mavericks kwa jumla ya pointi 124 kwa 115. Mtaalam King LeBron James aliongoza timu yake kwa kupachika jumla ya pointi 38 katika mchezo huo na kupachika ribaundi 6. Upande mwingine, Luka Doncic aliongoza vijana wa Mavericks kwa kupachika ndani pointi 32 na kuweka ribaundi 9. Wakati vijana wa Milwaukee Bucks kule Wisconsin waliangushwa na vijana hatari wa Boston Celtics kwa jumla ya pointi 139 kwa 118, licha ya kuongozwa na mchezaji wao hatari, Mary huyu anampenda sana, Giannis Antetokounmpo aliyepachika jumla ya pointi 27 na ribaundi 9. Wakati upande mwingine Jayson Tatum aliwaongoza Celtics kwa kupachika jumla ya pointi zake 41 na aliweka ndani rebound 7. Upande mwingine vijana wa Memphis Grizzlies walishindwa kutamba mbele ya Golden State Warriors ya Steve Curry kwa kupachikwa jumla pointi 123 kwa 109. Alikuwa ni Ja Morant aliongoza Grizzlies kwa kupachika pointi zake 36 na rebound 7. Wakati upande mwingine wa State, Jordan Poole aliongoza timu yake ya Golden State kwa kupachika jumla ya pointi 32. Nao vijana wa Jangwani kule Phoenix Suns waliangushwa na Boston Nuggets kwa jumla ya pointi 128 kwa 125. Hayo ni mapambano ambayo yalirindima siku ya Christmas, lakini mambo yanaendelea kule kwenye Premier League Uingereza na kwingineko. Mary Mgawe, ni kugeukia upande wako uniambie unasemaje baada ya kuona mapambano hayo?
Kabla hata sijaanza kukwambia nasemaje, nikukaribishe katika studio utuambie, ndio siku yako ya kwanza kabisa tangu kutoke kule Qatar kutupa yale maelezo ya michuano ya kombe la dunia. Kipi kikubwa sana ambacho umekiona kule cha kipekee kabisa?
Kweli kabisa Mary Mgawe, baada ya kuwasili tena hapa studio, nashukuru sana, nimefika salama salmin, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia Mary, ni kwamba mengi tumeyashuhudia makubwa Maria, ambaye hatutasahau. Kombe hili la dunia limefanyika kwenye mji, nchi moja ambayo ni mji mmoja tu mkubwa, ambao ukubwa wake sio ukubwa wa kutisha kama ilivyo hapa Marekani au maeneo mengine, kiasi kwamba watu wengi wameweza kushuhudia Maria mechi za kombe la dunia zaidi ya moja kwa siku moja. Unaamka asubuhi saa 7 mchana unakwenda mechi moja, saa 4 usiku unaenda unapanda treni unaangalia mechi nyingine. Ni kitu ambacho wanasema wataalam hakijaonekana kwenye kombe la dunia na hatutakiona kwa muda mrefu sana, kwa sababu kama tunavyojua kombe linalofuata nchi tatu: Canada, Mexico, Marekani. Na miaka mingine nchi zingine zilikuwa ni nyingi na kubwa zinaandaa haya mashindano. Kwa hiyo ni kitu ambacho watazamaji walikipata cha pekee kabisa. Kitu kingine Mary ambacho naweza kuambia ni kwamba swala la usalama, wanawake, watoto wanatembea usiku wa manane Maria, bila wasiwasi wowote. Hatujawahi kuona vitu kama hivyo.
Shukrani sana. Karibu sana Marekani katika baridi kali. Tunakamilisha matangazo yetu kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuonane kesho.